Sisi kama serikali tutaendelea kusomesha mtoto wa Kwale wa Emily akiwa ndani yake pia. Najua pale nyuma kuna wakati ilikuwa imetokea tetesi ya kuwa mtoto ambaye ametoka private hawezi kulipiwa na serikali, si ndivyo? Lakini ni kitu ambacho tulikuja tukasema kuna mzazi ambaye anajitahidi kupeleka mtoto wake private, si kuwa ni tajiri, lakini amebambanya ili aende apate maksi nzuri kutoka private school. Tukasema ward committees lazima waangalie kwanza kabla hawajamnyima mzazi ama mtoto opportunity ya kulipiwa full scholarship, lazima waangalie hali ya mzazi. Kwa hivyo mtoto anaweza soma private school, lakini kama hali inaruhusu kuwa alipiwe full scholarship na county government, mtoto yule alipiwe. Na education katika county government ya Kwale, education ina kipaumbele, na ndio sababu sasa hivi pesa ya basari tumeitoa kutoka milioni 400 mpaka milioni 500, mtoto asome. Na mimi pia naendelea kuwauliza wazazi wenzangu, shule zinaenda kufungwa, responsibility ya kuchunga mtoto ni yetu sote. Hii maneno ya madawa ya kulevya si maneno mazuri. Kwa hivyo wazazi, tuendelee kulinda mtoto, tuchungeni watoto wetu. Pia haileti raha ukienda kwa maharusi ama kwa masherehe utapata watoto wadogo ndio wamejaa pale. Tuchungeni watoto wetu.
Allow me again to thank the county government of Kwale, led by Her Excellency Madam Governor. Maybe you might not know, but I want to tell you this. We have over 40 to 50 students who are supported by your government. Let's clap for county government led by Madam Governor. Wazazi, na huwa nawaambia, you need to thank your governor. You need to thank our governor. Because not many counties will go and find a student analipiwa kila kitu. Yuko? Ni nani? Ndio maana tukasema hatuachani na Achani.
Nafikiri tumekuwa sana na gavana kwa sehemu hii kwa muda mrefu sana, na tumshukuru sana kwa sababu yetu, yeye ni mwenzetu, na ni kwa sababu ni mwenzetu, alipopata ujumbe amesema kwamba atavunja mambo yake yote, lakini awe na sisi watu wa KG ambao ni Emily Education Center. Kwa hivyo tunasema wazazi watukufu, nafasi kama hii ambayo tuko nayo ya Mama Fatuma Achani kama gavana, lazima tuilinde, na kuilinda ni sisi watu wa Msambweni, turidhike kwamba yeye ndiye kiongozi wetu na yeye ni mtoto wetu, ni ndugu yetu, ni mama yetu. Kwa hivyo tumsapoti kwa njia yoyote ile,